Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo hapa niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kimeendelea kwenye soka. Trending story ndicho kitu ambacho tunazungumza hapa, na pointi ya msingi, tuachie comment yako, utakuwa number 1 pale ambapo tunaposti stories zetu. Pia kama ukasubscribe, basi unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo Stanley ambaye anahakikisha picha inakuwa vizuri kabisa. Udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel pamoja na KP Auto Color. Eh bwana, tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE hapa tunazungumza soka. Kaka, mambo vipi?
Halua halua, niko vizuri.
Fresh kabisa. Bana, jana tumeshuhudia mchezo wa CRDB Confederation Cup KMC Complex. Young Africans akimchapa mtu wiki goli 7-1 kwenye mchezo wao wa Confederation kule CRDB. Kinachozungumzwa kinaonekana kama Yanga inapata ushindi kwa timu dhaifu. Ikikutana timu dhaifu inapiga goli nyingi sana. Inaonekana kwamba kombe kama la CRDB sio kombe bora, yani halina timu ambazo zinaweza kuleta ushindani.
Kwanza Yanga inachokifanya ni kitu ambacho inapaswa kukifanya, ni kutokana na ubora wake waliokuwa nao, ama Yanga ilivyokuwa bora. Maana yake unapotoka uchochoroni na kusema kwamba Yanga inakutana na timu dhaifu na ndio maana inazishona goli nyingi, wote tuulizane hapa, kati ya Polisi Tanzania na B19 timu ipi ambayo iko kwenye hali mbaya? B19 ipo kwenye mstari wa njano, yani hatari kabisa huko kwenye championship, si ndio? Lakini Polisi Tanzania iko nafasi ya 5, ni dhaifu.
Haiwezi kuwa dhaifu.
Ifike mahali tuheshimu ubora wa timu fulani, kwamba timu hii msimu ni bora kuliko kuzungumza kauli za vijiweni. Yanga kama bingwa mtetezi, hiki kinachokifanya ndio sifa za kutetea ubingwa. Kwa haya anayoyasema yote ni mambo ya kihuni kabisa. Hii Yanga ingefungwa, ingepata goli moja ungesikia. Unajua, unapokuwa mkubwa lazima usemwe. Yaani unapokuwa na kitu lazima usemwe. Ima kwenye familia yenu, ima kwenye ofisi yako. Kama watu hakutengenezei kamati za ufundi za majungu, maana yake huna kitu. Unaelewa vizuri? Chuma cha Mjerumani niliundiwa tume ya kihuni ya bukubuku. Ishapotea.
Tume ya bukubuku.
Tume ya bukubuku iko wapi? Wamepiga kelele za kijinga kijinga, hawana fakti.
Tume ya buku ikaisha.
Nguvu ya buku ikaisha. Unaelewa vizuri? Kwa Young Africans ina haki ya kusema kwa sababu Young Africans ndio timu bora kuliko timu zote Tanzania. Narudia, Young Africans ndio timu bora kuliko timu zote Tanzania. Ikitokea kufungwa ni bahati nasibu kama una beti,
Kwa hiyo Yanga ikifungwa bahati nasibu.
kama mkeka umechanika vile, lakini ndio timu bora Tanzania. Unajua shida, tumeshindwa kujenga hoja zenye mashiko na kuja kuleta propaganda. Polisi Tanzania niliwaambia mapema, wanapokwenda kukutana na Yanga wawe na adabu. Salama yao ni kucheza kwenye low block na kwenye mid block na kutofanya makosa. Wao ukiwaangalia sekunde, yani dakika ya kwanza tu wakafanya makosa. Sekunde 31 Mudathiri anawazima. Sawa? Yanga ndio timu pekee ukiwaruhusu kucheza wanavyotaka watakupasua. Unaposhangazwa na Yanga kuifunga Polisi Tanzania, kwani Polisi Tanzania ndio timu ya kwanza kufungwa goli nyingi na Yanga?
Hapana, sio ya kwanza.
Hii mbona Simba imefungwa mara 6 mfululizo na goli za kutosha nyingi tu? Maana yake nini? Watu wamekosa pa kushika. Huo ndio uhalisia. Nikamwona muhuni mmoja akasema, nimeshangazwa kuona na JKT Tanzania kufungwa goli 5 na kiwango cha kuwa nacho. Hivi kweli JKT Tanzania ina kiwango kuliko Farabati? Farabati simefungwa hapa.
Kubwa kabisa.
Sasa jana niko naongea na Max Nzengeli mpia, ananiambia intensity ya ligi ya mabingwa kwenye kundi lao. Sawa, yani mechi moja ya Farabati ni sana mechi 6 za Simba na Yanga.
Hao wana chuma.
Mwambia hao watu wa kawaida. Hiyo JKT ina ubora gani kusema isifungwe 5 na Yanga?
Hiyo Polisi ina ubora gani isifungwe 7 na Yanga? Kama Simba ilifungwa 5-1, Polisi Tanzania ni timu gani isifungwe? Na nimpongeze sana kocha Mbwana Makata, amezungumza ukweli, hajataka unafiki. Akasema ukweli, tumekutana timu bora, endeleeni ubishi, Yanga itaendelea kugawa dozi hivi hivi. Ni ukweli, narudia, Yanga ili upunguze idadi ya magoli au utoke nayo usuru na ushangilie, cheza kwa nidhamu. Ukifanya makosa, ukicheza bila nidhamu, tutakuwa tunasema kila siku. Unakumbuka niliwaambia baada ya Yanga kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa? Narudia, nilisema Yanga hii kitendo cha kuondolewa ligi ya mabingwa na intensity na kuimarika walikokupata ligi ya mabingwa kwenye kundi lao, utasikia Yanga na kutana na timu dhaifu, utasikia Yanga inaharibu ligi. Niliwaambia, mnakumbuka? Tayari milio ishaanza. Milio ishaanza. Yanga ni bora shehe.
Sasa
Hii Yanga ndiyo timu bora Tanzania kwa sasa. Imeingia raundi inayofuata kutoka 32 bora kwenda hatua inayofuata kwa kishindo kuliko timu yoyote. Hii Yanga inaongoza ligi kwa sasa kuliko timu yoyote kwa kupiga kona nyingi, imefunga magoli mawili, sawa, ligi kuu magoli haya mawili, sawa. Hii Yanga imefunga magoli mengi. Hii Yanga ina alama 32 mpaka dakika hii. Kuna timu inaifikia? Tunazungumza kitakwimu. Kuna timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko Yanga. Kuna timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko Yanga. Kuna timu ambayo imepiga kona nyingi kuliko Yanga. Hakuna. Maana yake hii Yanga ni bora. Tuache ubishi.
wao wanaosema imeshuka kiwango sasa inakuwaje?
Ni wahuni. Yoyote anayesema Yanga imeshuka kiwango ni muhuni katika mpira wetu. Aya, imeshukaje kiwango? Aya, imezidiwa na timu gani? Yaani unaponiambia imeshuka, nipe mrejesho, si ndio? Ugonjwa wa malaria unasababishwa na umbu. Sasa imekuwaje? Tupe majibu.
Pengine kwenye mechi ya Simba ilionekana kama timu namba 2 uwanjani.
Kwani Simba ilishinda? Yaani ungeniambia Yanga imefungwa na Simba na imecheza mpira mbovu, ningesema yes, ilifungwa.
Goli ile inasemekana ilikuwa goli, refa alikataa.
Aliyesema nani?
Taarifa imetoka.
Hapana, ni mihemko tu ya taarifa. Tunamsikiliza mwamuzi na kutazama maamuzi ya mwamuzi. Kama unataka kachezeshe wewe. Sio kila mtu wa maoni, sio kila maoni ni sahihi tu.
Wametoa maoni, wametoa taarifa kwa vyombo vya habari.
Ni sahihi kusema lile, wamewahi kusema mara zote. Mwalimu kafunga goli na KMC hapa, si ilikuwa ni offside? Mbona hakusema kwamba ni goli halali au ilikuwa ni goli la offside? Tunawaachia Simba, walisema. Sasa kumbe nini? Nakupa mfano, KMC ilifungwa na Simba goli la offside na mwalimu. Kamati ilikaa na kusema KMC mmefungwa goli na Simba lakini ilikuwa ni offside, ila hatuna namna. Sasa
Ile mechi ni draw.
nisikilize, bodi ya ligi na kamati zake kwa sasa fungue imeng'ang'ania kwenye kitasa. Wakiendelea kuruhusu pressure wataharibu ligi msimu huu. Amini ninachokwambia. Wanapaswa kutimiza kanuni. Kanuni wanapaswa kuitekeleza. Leo hii kama kanuni ya udhibiti kwa wachezaji, si ndio? Kama sokosea 41.5 mabano 55 inazungumzia udhibiti wa wachezaji, unashindwa kuibalance. Hii ligi itawapalia bodi ya ligi. Wewe sikiliza uone. Unaelewa vizuri?
Magumu zaidi.
Yes. Young Africans ndio timu bora Tanzania kwa sasa. Hilo halina mjadala. Anayebisha hadi akae meza na mimi moja, ataniambia imeshukaje na unaifanisha na Yanga ipi? Je, imeshuka Yanga iko nafasi ya 3? Imeshuka Yanga na buruza mkia. Watu wameacha kujenga hoja za kuisaidia Simba, wameanza kujenga propaganda. Matatu anakuja Yanga. Wewe sikiliza na tena ujinga nje. Yaani wewe ulimsajili kocha ambaye hana sifa, vyote atakukia huko. Umesajili kocha ambaye hana sifa. Sawa, na hivi ninavyokuambia ana risiti hapo Premedic Open School. Unaelewa ana risiti hapo. Premedic Open School. Ndio.
Nani ya receipt?
Matatu. Umeenda kumchukua kocha ambaye hana sifa. Unataka usakize wenzio.
Kwamba eti anakwenda sehemu fulani, propaganda, gepu la alama 8 ili gepu la alama 8. Hakuna kipindi ambacho GSM atakula matangazo ya bonus kama kipindi hiki.
Watu watakuwa wanamtaja sana.
Watamtangaza sana GSM na anawashukuru mno. Sana, anawashukuru mno. Ogopa sana taasisi unayopelekea propaganda afu haikujibu. Inajua kabisa wewe ni mpita njia. Ogopa sana. Sasa wamesema mengi. Na ndio maana kwamba mwisho wa siku AMBOKILE wewe na mapenzi ya timu fulani. Mimi nimesimamia kwenye fact. Ukiniambia Yanga imeshuka, nipe maelezo. Imeshukaje? Hii imeruhusu goli 2, haya imeshukaje? Sasa timu yoyote itakayokuja kucheza na Yanga, kwa muono wangu mimi mdau wa soka, itakapokuja kucheza bila nidhamu mbele ya Young Africans, GSM ataimbwa sana. Yanga itaimbwa sana. Ila discipline yako itakayokufanya we ucheze kwa ubora. Yanga salama yako unapokutana nao, cheza kwenye mid block na usifanye makosa. Yaani imezidi sana kwenye mid block. Ukifeli njoo kwenye low, yani panga kabisa ukuta wako. Lakini ukisema ucheze open game utafungwa za kutosha tu. Za kutosha. Sasa leo nawapa tu teaser ndogo. Bodi ya ligi na kamati zake naomba ifanye uhakiki wa wachezaji kutumia dawa za kuongeza nguvu kiwanjani. Nimemaliza.
Fanya uhakiki.
Kufanya uhakiki wa dawa za kuongeza nguvu kiwanjani. Nimemaliza. Sijui timu gani inatumia.
Kwa nini sasa?
Nishakwambia hiyo teaser. Sheota kwambia kila kitu kijua.
Unahisi kuna watu wanatumia hizo dawa?
Nimemaliza mimi hapo. Sirudi tena. Nimewachia wenye mamlaka.
Kwa chuma cha Mjerumani kuna vitu ambavyo vingi tu haviendi sawa.
Yaani wewe Yanga akishinda goli 7 goli 5 ligi mbovu. Simba akishinda goli 2 kwa 2 na timu ambayo iko chini na buruza mkia, Libasa kawaka. Loemba hatari. Si ndio? Ndo tuulizane. Kwa leo hii Yanga akishinda goli nyingi ligi mbovu. Simba akishinda tena magoli mengi mpaka ya offside, Oura wa moto. Si ndio? Tuache hizi propaganda. Hawa wachezaji tuwape time wapambanie timu zao. Leo ukiangalia Oura ana goli ligi kuu. Si ameingia dirisha dogo. Si ndio? Haya, Depo na goli ngapi? Utasema striker, na kuuliza swali la msingi usitoe fahamu. Depo ni striker, sikatai. Oura si kiungo mshambuliaji. Karim Benzema anamzidi Ronaldo magoli. Aziz Ki alikuwa striker. Tusende mbali. Ukisema Depo ni striker, ana haki ya kuwazidi washambuliaji magoli, viungo washambuliaji. Azizi alikuwa ni striker.
Lakini Oura kazi yake kutengeneza zaidi.
Sikiliza, kwani Azizi alikuwa atengeneza? Azizi alitengeneza assist ngapi? Kufuru. Haya, Feitoto striker. Ndo nakuuliza wewe.
Striker.
Maana nimeona watu wanataka kujifichia uchochoro kwamba Libasse Gueye sio striker. Sikilizeni, acheni ujinga. Kwamba Oura sio striker, Loemba sio striker, sawa. Na kuuliza swali wewe, Azizi alikuwa ni striker? Azizi Feitoto alikuwa ni striker mpaka dakika hii.
Viungo washambuliaji.
Sasa kumbe nini? Mudathiri striker. Haya, kupanga ni kuchagua chagua.
Bado tunawapa muda akina Libasse na Oura.
Nikasema kama mnawapa muda hizi ngonjera za nini? Ngonjera za nini? Itafika wakati kweli watafunga, sikatai. Haya, mnasemaje hapa? Kati ya mtu ambaye amebezwa, ambaye ameingia dirisha dogo na hao wote ambao wameingia dirisha dogo, wewe unasemaje?
Hatari.
Sasa narudia, makosa ambayo anafanya wapinzani kwenye ligi kuu anapokutana na Yanga, huu Depo atawashona sana wasipokuwa makini. Naomba nieleweke, makosa wanayoyafanya zinazofanya timu za ligi kuu, Depo hata kafunga magoli mengi sana mpaka dakika na goli 5 na assist, ukiunganisha na huku kwenye CRDB Federation jumla na goli takriban 10 jumla kwenye dirisha dogo. Endeleeni hivyo kujificha kwenye uchochoro, huyu ni striker, huyu si na nini. Endeleeni hivyo hivyo. Ndio maana wapeni mfano, Azizi alikuwa ni kiungo mshambuliaji, alipiga ligi kuu, alipiga CRDB. Uongo kweli? Sasa
Ila Chuma anazungumza anasema kwamba huyu anazifunga timu ndogo tu, timu kubwa afungi.
sawa, hakuna shida. Kwa sababu leo hii Yanga walimwekea mpango mkakati Depo, kwani uongo? Nani Simba? Kwa ilabu ya Kariakoo.
Walimuona alimwachia space, walijua ni hatari. Kwani hiyo ni ndo, kwa sababu hizi timu zinajuana nani wa kumkaba, na ndio maana angalia, ukiondoa mechi ambayo Simba waliifunga Yanga goli 4-1 CRDB Federation, si ndio? Ndio mechi ambayo ilionekana Chama kung'aa sana. Tena hapo yakutana tena kipicho Yanga unga unga mwana, unajua. Unaelewa vizuri. Baada ya pale Chama kang'aa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa anasema Chama mechi za Kariakoo hamna kitu, unakumbuka? So alikuwa anasema walikuwa najua Chama ni bora, huyu inabidi aundiwe timu ndio ya Depu. Depu ukimuundia timu kweli anateseka, na yuko duniani kote. Sisi tulikuwa na mshambuliaji kutoka Algeria, Victor Osimhen. Tulipokutana na Taifa Stars pamoja na Nigeria, alifunga goli. Walimuundia tume. Sembuse kwa Depu. Tunazungumza ule uhalisia. Alifunga Osimhen. Wakina Diaz wala, unakuja kwa kina Diaz wenyewe hata namna ambavyo walivyocheza Morocco, unaona walivyoteseka. Nilikuwa ni discipline ya kucheza. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo ni vitu vya nomo kwenye football. Ukifanya kosa na kushona. Unaelewa? Ndo kama yale jana naziona hat-trick ligi kuu za Depu. Ligi kuu naona hat-trick.
Naona hizi kiamia ligi kuu.
Yes, wasikilize, wakizembea atawagonga vizuri tu. Wakizembea atawagonga. Mtu ameingia dirisha dogo na goli 5 na hana promo. Na hana promo.
Alizungumza kwamba ana goli moja tangu anacheza ligi, kacheza michezo mingi 10, goli moja.
Mazungumzo ya Depu wakati anakuja yalikuwa ni negative positive.
So mzungumzi kwa uzuri.
Sasa leo anavyo approve wrong.
Ligi nyepesi.
Eti ligi nyepesi. Wewe una washambuliaji wako wameanza hapa. Selemani Mwalimu ameanza msimu ana goli ngapi? Anakuuliza wewe. Utasema sio striker hapo. Amchelewe, wewe anatokea pembeni. Mpaka jana Max ananiambia anasema hivi mtu anatoka kabisa ananiambia tio mimi nafasi ninayocheza sio ya kwangu. Hivi hapo kile unawaelewa watu. Nikasema ise, ukikaa na mchezaji ambaye anacheza mpira atakwambia mengi sana kuliko ambao wanaokaa kwenye maiki. Sio, unaelewa? Yes. Unajua Pacome acheze namba yake. Ipi namba yake? Beki. Eh? Ipi? Hakuna namba maalum, ndio maana siku hizi mpira kila mchezaji anaweza kafunga. Unaelewa vizuri? Tofauti na miaka ya nyuma kwamba anafunga ni striker tu na winga basi.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza vitu vingi sana na Ibrahim Ambokile. Tuachie comment yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV kule. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala, mkabala kabisa na Machinga Complex, au pale karibu na ile reli ya SGR pale, reli ya juu ile, ndipo ambapo wanapatikana pale KP Auto Color. Pia mikoani wanatuma na wanafanya delivery, mzigo wako utafika kwa uhakika kabisa. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo wewe kama ni mmiliki wa gari, fundi mpaka rangi magari, au pia wewe mmiliki wa gereji, leo hii ukifika pale KP Auto Color utapata rangi bora ambayo mteja wako kama ni fundi wa gari au pia mpaka rangi magari, basi ataona kazi imefanyika uzuri kabisa, lakini pia rangi na muonekano mzuri kabisa. Utapata rangi mbalimbali pale, puchi zinapatikana, NC, 2K zote ziko pale, standard tina kwa bei nafuu kabisa. Pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta pale, wanaskani sample ya rangi, wanatoa rangi halisi bila kukosea, au kitu ambacho kitakuwa kinahitajika kinaonekana ni vile vile rangi ambayo halisia bila makosa yoyote. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio wauzaji wa rangi bora kabisa za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.